What if you could cheat and learn words, phrases, and grammar 2 times faster? You'll learn how to do just that with our exclusive PDF cheat sheets. But first, if you don't yet have access to our language learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. First, so what are cheat sheets? With our learning program, you learn the language with conversation-based lessons that you can just listen to or watch and get everything explained and start speaking those very same dialogues. And as a bonus, you also get PDF cheat sheets as supplementary material for the lessons. These cheat sheets cover must-know topics like weather, your hobbies, daily routine, and much more. There are over 30 cheat sheets inside, and you'll find them inside our program, so they're not available anywhere else. Inside each cheat sheet, you get the words, phrases, and sentence patterns related to the topic that you can quickly review whenever you have a minute or two. So that's how the cheat sheets work. Now, how can you learn faster with these cheat sheets? Just download a cheat sheet, print it, keep it nearby, and glance through as much as possible. Not for hours a day, but just a few minutes throughout the day. It's as simple as that. If you can follow these simple steps and do this daily, you'll actually learn faster. Faster than if you were to sit down and memorize for hours a day. You'll know all of the words and phrases in and out, simply because you've seen them enough times. Language learning is all about repeated exposure. The more you're exposed to the language, the better you'll remember it. And the cheat sheets give you that quick exposure to the words, phrases, and grammar patterns. You can always save the PDFs to your device, but having physical cheat sheets will speed up your progress. It's just easier to pick one up and glance through. Plus, you can write on them for extra practice. Otherwise, if you keep the PDFs on your device, chances are you'll barely use them and forget about them. How can you get access to our PDF cheat sheets? If you're a member, you already have access. If not, just click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get our learning program and these bonus cheat sheets. Once you've signed up and logged in, come back to the special PDF lessons page. The PDFs will now be available for instant download, and that's it. So, if you want to learn the language and get access to these learning tools and our learning system, sign up for a free lifetime account right now. Just click the link in the description to get your free lifetime account. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hello everyone, welcome to SwahiliPod101.com. My name is Abdul Karim. In this lesson, we are going to talk about a local market experience here in East Africa. I will specifically talk about the market of Gikomba, which is in Kenya, Nairobi. This is a market where you will get cheap, many things with affordable prices. So I will say this in Swahili. I will narrate to you in Swahili and some of my experience while going there. Okay, I like going to buy some stuff at a specific stall in Gikomba. In this narration, I will specifically narrate to you about my experience at a local stall of Mama City. Mama City means Lady City, that the person who vends something at that local stall. So let's get started. Kila siku ya Jumamosi mimi huenda sokoni, kwani Jumamosi ni siku ya soko huku kwetu. Kwa kawaida mimi hununua bidhaa ninazohitaji kutoka kwa Mama City. Mama City ana kibanda kidogo katika soko wazi la Gikomba. Mama City huuza bidhaa za aina mbalimbali. Upande mmoja ana matunda na mboga za aina nyingi. Upande mwingine ameweka mavazi ya mitindo mbalimbali na rangi tofauti tofauti. Kibanda chake ni safi kuliko vibanda vingine vyote hapo Gikomba. Jana nilihitaji kununua matunda na mboga. Kama ilivyo kawaida, nilienda kibandani kwa Mama City. Yeye huuza matunda na mboga kwa bei nafuu. Unaweza kupata vitu hivi katika supermarketi, lakini bei yake ni ghali sana. Pia katika kibanda unaweza kupiga bei Lakini huwezi kupiga bei katika supamaketi. Hapa kibandani kwa Mama Siti, bei ya bidhaa ni bora kuliko mahali pengine popote. Kwa sababu hiyo, wateja wengi wanapenda kununua mahitaji yao kutoka vibandani. Mimi nimekuwa mteja wa Mama Siti kwa muda mrefu. Ninapoenda kununua mboga na matunda, yeye hunipunguzia bei. Mara nyingine huniongezea vitunguu, karoti au nyanya. Anajua asipofanya hivyo nitanunua bidhaa kutoka katika kibanda kingine. Pia ninapenda kununua kutoka kwa Mama Siti kwa sababu yeye huuza mboga na matunda safi. Nilipoenda sokoni jana, nilikuwa ninataka kununua vitunguu, sukuma wiki, karoti, maembe, matofaa na mananasi. Nilichagua vifurushi 6 vya sukuma wiki, kifungu kimoja cha vitunguu, vifungu 3 vya karoti. Pia nilichagua mananasi mawili makubwa, maembe 10 na matofaa 5. Nilikuwa ninataka tikiti maji pia, lakini matikiti maji yalikuwa bei ghali, kwa hivyo sikununua. Bei ya mboga na matunda ilikuwa shilingi 1655. Kama kawaida, nilimwomba Mama Siti anipunguzie bei kwa shilingi 120. Mama Siti hakutaka kunipunguzia bei kwa sababu alisema kuwa bei ya bidhaa ilikuwa imepanda kwa shilingi 60. Pia aliniongezea kifurushi kimoja cha sukuma, kitunguu kimoja na embe moja. Nilimshukuru na nikarudi nyumbani. Wakati nilipokuwa narudi nyumbani, wauza bidhaa wengine waliniita wakitaka ninunue bidhaa zao, lakini mimi nilisema hapana, asante. Hapana, asante. Au unaweza kusema hapana, niko sawa, niko sawa. I'm okay. Thank you for watching and listening. Goodbye. See you in the next lesson.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Wait, before we start, do you want a bundle of 30 printable Swahili PDF cheat sheets, teaching you words and phrases for conversations for free? Then click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get access.
Hamjambo, welcome to SwahiliPod101. My name is Abdul Karim. Today, we will learn about a significant landmark in Kenya. We have several landmarks in Kenya, but today we will talk about this remarkable landmark, which is called the Fort Jesus. Fort Jesus is located in Mombasa. I will read to you, or I will narrate to you in Swahili, this part, Swahili only, and you'll be able to listen. Then I'll ask you few questions about the narration, and you'll be able to answer this question. After that, I will repeat the narration again with subtitles. After that, we will explain, or I will explain some grammar in the narration. So let's get started. Fort Jesus. Fort Jesus iko Mombasa, Kenya. Fort Jesus ilijengwa na Wareno katika mwaka wa 1593. Ni mahali muhimu sana katika historia ya Kenya.
Ilijengwa na Mfalme Filipo wa Kwanza wa Ureno. Ilijengwa kwa ajili ya kulinda bandari ya zamani ya Mombasa na kutawala pwani ya Afrika Mashariki. Jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga majumba ya kijeshi katika karne ya 16. Linaonyesha mchanganyiko wa mitindo ya usanifu wa Kizungu, Kiarabu na Kiswahili. Fort Jesus lilikuwa mahali muhimu kwa mambo ya kijeshi na biashara kwa Wareno. Watu tofauti walilipigania na kulitawala kwa muda mrefu. Jumba hili limekuwa shahidi wa vita na mapigano mengi. Lilikuwa sehemu muhimu ya vita vya udhibiti wa njia za biashara za Bahari Hindi na pia ilikuwa kitovu cha migogoro ya kisiasa kati ya Wareno na Waomani. Fort Jesus ilitambuliwa na UNESCO mwaka wa 2011 kwa umuhimu wake wa kihistoria na usanifu wake. Sasa ni mahali maarufu kwa watalii na ni makumbusho yanayotoa ufahamu wa historia ya bahari ya Kenya na utamaduni wake. Leo wageni wanaweza kutembelea kuta, maboma, magereza na vitu vingine vya kale vilivyohifadhiwa vizuri. Pia kuna matukio ya kitamaduni na maonyesho yanayofanyika, huku watalii wakipata uelewa wa siasa za kikoloni za Kenya na uhusiano wake na Bahari Hindi. Now, I will ask you the questions. Okay? The first question. Fort Jesus iko wapi? Fort Jesus iko wapi? The second question. Nani alijenga Fort Jesus? Nani alijenga Fort Jesus? The third question. Fort Jesus ilijengwa katika mwaka gani? Fort Jesus ilijengwa katika mwaka gani? The last question. Fort Jesus ina umuhimu gani katika historia? Fort Jesus ina umuhimu gani katika historia? After you answer the question, we will continue. Now, I will read to you with subtitles and you'll be able to understand and follow properly. Fort Jesus. Fort Jesus iko Mombasa, Kenya. Fort Jesus ilijengwa na Wareno katika mwaka wa 1593. Ni mahali muhimu sana katika historia ya Kenya. Ilijengwa na Mfalme Filipo wa Kwanza wa Ureno. Ilijengwa kwa ajili ya kulinda bandari ya zamani ya Mombasa na kutawala pwani ya Afrika Mashariki. Jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga majumba ya kijeshi katika karne ya 16. Linaonyesha mchanganyiko wa mitindo ya usanifu wa Kizungu, Kiarabu na Kiswahili. Fort Jesus lilikuwa mahali muhimu kwa mambo ya kijeshi na biashara kwa Wareno. Watu tofauti walilipigania na kulitawala kwa muda mrefu. Jumba hili limekuwa shahidi wa vita na mapigano mengi. Lilikuwa sehemu muhimu ya vita vya udhibiti wa njia za biashara za Bahari Hindi na pia ilikuwa kitovu cha migogoro ya kisiasa kati ya Wareno na Waomani. Fort Jesus Ilitambuliwa na UNESCO mwaka wa 2011 kwa umuhimu wake wa kihistoria na usanifu wake. Sasa ni mahali maarufu kwa watalii na ni makumbusho yanayotoa ufahamu wa historia ya bahari ya Kenya na utamaduni wake. Leo wageni wanaweza kutembelea kuta, maboma, magereza na vitu vingine vya kale vilivyohifadhiwa vizuri. Pia kuna matukio ya kitamaduni na maonyesho yanayofanyika, huku watalii wakipata uelewa wa siasa za kikoloni za Kenya na uhusiano wake na Bahari Hindi. Now I will explain some grammar that is covered in this passage. We have the sentence, jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga. So we have the word jengo, and this word jengo, when we are using like the demonstratives, we say hili. Jengo hili means this building. And if there are many, we will say majengo haya, these buildings. You can understand the other noun classes, like for the M1 noun class, we can say mtu huyu, this person, and watu hawa, these people. But because this Swahili language is mainly classifying the nouns into different classes, now we have different classes like the M1 class and the Jima class. So for this, jengo is falling under the class Jima, and we have jengo in singular form, majengo plural form, and with the demonstrative, as I said, we use hili and haya in plural form. So other nouns that can be found in the Jima class as jengo is the word jina. Jina is a name. We say jina hili, meaning this name. And if there are many, we say majina haya, these names. We also have here, jengo hili ni mfano wa jinsi Wareno walivyojenga. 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 Walivyojenga implies how they built. So we have an aspect of grammar here, vyo, that implies how something was done. Walivyojenga, how they built. We can say another example, walivyoongea, how they spoke. Walivyoongea. We can also have walivyojifunza Kiswahili, how they learned Swahili. Okay? Walivyotembea, how they walked. Walivyotembea. Sawa sawa. So those are the two aspects of grammar that I would like to share with you in this passage of Fort Jesus. Thank you so much for watching, and please don't forget to subscribe to this channel, SwahiliPod101, like and share.
Now that you're finished with this lesson, don't forget, as a free bonus, you get over 30 conversation cheat sheets, but only if you sign up via the link in the description. You'll learn how to have flowing conversations and how to answer the most common questions. You can also print out these colorful cheat sheets to keep as physical study material. So don't miss out on this free gift. Click the link in the description and sign up for a free lifetime account to get your PDF cheat sheets. Access your free language gifts right now before they expire. First, question. Do you know enough of the language to survive for 24 hours? If not, you'll want the 24-hour Survival Phrases PDF cheat sheet, your first gift of the month. Second, the Saying Thank You PDF writing worksheet. With this printable PDF, you'll pick up some common phrases for saying thank you and practice writing them out. Third, how to say what you're thankful for. What are you thankful for this Thanksgiving? Family, health, friends?
You'll be able to say it in your target language with this 1-minute lesson. Fourth, must know online shopping vocabulary. Planning on doing some shopping on Black Friday? You'll want to be able to talk about it in your target language. With this 1-minute lesson, you'll learn words like sale, add to cart, and much more. And fifth, want an app that teaches you the language through real conversations? Download Innovative Language Learning for free for the Android, iPhone, and iPad. You'll unlock bite-sized lessons that teach you basic everyday conversations between native speakers, and you'll start speaking in minutes. To get your gifts and language learning resources, click the link in the description below. Download them right now before they expire. Great work! Here's a reward. Speed up your language learning with our PDF lessons. Get all of our best PDF cheat sheets and ebooks for free. Just click the link in the description.